Asante. Habari za mchana wanahabari na Watanzania kwa ujumla. Ni washukuru kwa kuitikia wito. Ni muda mrefu sana hatujakutana tukasemezana mambo machache yanayohusiana na uchaguzi. Ama jambo kubwa lililopo mbele yetu kwa sasa ni uchaguzi, na leo tumewaita kwa ajili ya mambo machache yanayohusiana na uchaguzi. Ndugu wanahabari na ndugu wa Tanzania, tarehe 22 ya mwezi wa 7 mwaka 2020 kwenye uzinduzi wa jengo la Tume ya Taifa ya Uchaguzi Njedengwa Dodoma, Rais kwa kushirikiana na vyama vyote vilivyoshiriki uzinduzi ule, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikiri kwa mara nyingine uchaguzi huu utakuwa wa huru na wa haki. Uchaguzi utakuwa wa huru na wa haki. Tarehe 19 ya mwezi wa 8 mwaka 2020 kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere, IGP wetu Simon Sirro aliviasa vyama vya siasa na akatuasa wa Tanzania kwamba ni vyema vyama vya siasa visilichokoze jeshi la polisi na jeshi la polisi halitavichokoza vyama vya siasa, kwa sababu uchaguzi huu wanatamani uwe wa amani kwa maslahi mapana ya Tanzania yetu. Sasa sisi NCCR Mageuzi, kwa itikadi yetu ya utu, kabla kampeni hazijaanza, kuna viashiria vya uvunjifu wa amani tunaviona, tukasema ni vizuri tukavisema mapema kabla kampeni hazijaanza, ili tusiende kuingiza nchi yetu kwenye machafuko. Na ni vyema viashiria hivi vichukuliwe kwa uzito mkubwa, ili ikiwezekana wadau wote wa uchaguzi tukae meza moja mapema kutafuta suluhu ya tatizo hili la umwagaji wa damu na vifo kabla ya kampeni haijaanza. Ndugu wanahabari na ndugu wa Tanzania, mtakumbuka hivi juzi kumetokea machafuko Ukerewe. Kwenye itikadi yetu ya utu, kifo cha mtu mmoja, uhai wa mtu mmoja una thamani kubwa sana kuliko zoezi zima la uchaguzi tulionalo leo, kwa sababu hata tufanye nini hatuwezi kurejesha uhai wa mtu huyu ambaye ameuawa kule Ukerewe. Tumesikia tena juzi kule Tunduma, kijana anaitwa Tunduma, kuna kijana anaitwa Bryson Moleli ameuawa kwenye machafuko yanayohusiana na uchaguzi. Kwenye machafuko yanayohusiana na uchaguzi kabla kampeni hazijaanza. Kwa itikadi yetu ya utu, huu sio ustaarabu wa Watanzania ambao tumezoeana. Niombe wadau, na sisi NCCR tuombe wadau wanaohusiana na uchaguzi, jeshi la polisi, vyama vya siasa, tume ya uchaguzi, tutafute namna ya kukaa mezani haraka iwezekanavyo kabla hali hii ya kumwaga damu, hali hii ya vifo haijaendelea, kwa sababu wanaokufa ni Watanzania wenzetu, wanaokufa ni binadamu wenzetu, wanaokufa wana familia, wanaokufa wana haki ya kuishi. Tusikubali uhai wa Mtanzania yoyote ukatoka kwa sababu ya kitu kinachoitwa uchaguzi. Uchaguzi ni mchakato. Baada ya uchaguzi sote tutarudi kama taifa moja. Baada ya uchaguzi Tanzania itabaki kuwa moja. Tusiliingize taifa letu kwenye machafuko ya bila sababu yoyote ya msingi. Kwa hiyo ni waase sana vyombo vya dola pamoja na wadau wote wa uchaguzi. Tumepata tatizo sisi NCCR Mageuzi kule Ngara, mkoa wa Kagera. Mgombea wetu anaitwa Arnold Efta Bagaya alitekwa saa 8 za usiku, akapigwa na akalazimishwa ajiondoe kwenye uchaguzi. Na taarifa tulizonazo, waliofanya hivyo ni ndugu zetu wa jeshi la polisi. Jambo hili Tunashukuru limeanza kufanyiwa kazi kwa ukamilifu wake na lipo chini ya meza ya RPC mkoa wa Kagera. Tumshukuru RPC wa mkoa wa Kagera kwa kuchukua hatua za haraka kushughulikia jambo hili. Naamini haki itatendeka. Naamini mgombea wetu atatendewa haki na atarudi kwenye zoezi lake la kugombea jimbo la Ngara. Kwa hiyo haya ni machafuko ambayo yameanza kutokea kabla hatujaenda kwenye uchaguzi, kabla kampeni hazijaanza. Hivi ni viashiria vibaya sana tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu huu wa mwaka 2020. Na niseme machache sana ambayo tumeona yameanza kujitokeza. Kwa mfano, jimbo la Same Mashariki kuna mgombea wetu anaitwa Ali Mbwambo ambaye amezaliwa mwaka 1993. Amewekewa pingamizi na mgombea wa CCM aliyezaliwa mwaka 1956 tarehe 19 Januari. Kwake huyu ni kama bibi. Tulitamani sana mama yetu Anna Kilango Malecela angemlea huyu kijana kisiasa, kwa sababu Ali akiwa mbunge anakuwa mbunge wa taifa. Ali akiwa mbunge ataisaidia Same na ataisaidia nchi. Kwa tulitamani mama Anna Kilango asingeweka pingamizi hili ambalo si halali, na kwa bahati mbaya sana msimamizi huyu wa uchaguzi amechukua pingamizi hili na amemwengua mgombea wetu kinyume na utaratibu, kwamba hajatimiza umri wa halali wa kugombea ubunge. Kijana mwenye miaka 27 anaambiwa hajafikisha umri wa kugombea ubunge. Kwa kuna mambo ambayo tunayaona tunapoelekea hayataleta ustahimilivu, hayataleta matokeo chanya kwenye taifa letu. Sisi NCCR Mageuzi tumejipanga kwenda kwenye uchaguzi. Sisi NCCR Mageuzi tumejipanga kuhakikisha pamoja na zoezi la uchaguzi, lakini hatutakuwa wa kwanza kuathiri ama kuvuruga amani ya nchi hii. Sisi tutakuwa wa kwanza kuilinda, kuitetea na kuisimamia haki ya nchi yetu, kwa sababu ndivyo itikadi yetu ya utu inavyotaka. Hatutaruhusu na hatutakuwa tayari kuona damu ya Mtanzania yoyote ikimwagika. Wengi waliona tumenyamaza kimya. Kimya kikubwa kina mshindo. Kimya kikubwa kina mshindo. Mpaka sasa hivi NCCR Mageuzi tuna wagombea 103 nchi nzima. Tuna wagombea 103 wa ubunge kwenye majimbo 103 nchi nzima. Na niseme kidogo kuhusu jambo la kusikitisha kidogo, lakini nafikiri ni somo pia kwa watu wetu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mgombea wetu wa jimbo la Mkwajuni, kule Zanzibar, ni mlemavu wa macho, haoni. Alipewa fomu ya kugombea ubunge, amejaza fomu na amerejesha, lakini tunavyozungumza amewekewa pingamizi la kutokujua kusoma na kuandika. Lakini si kweli kwamba hajui kusoma na kuandika. Anajua kusoma na kuandika maandishi ya nukta nundu kulingana na uhitaji wa wenzetu hawa. Kwa hili liwe somo kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, waone kwamba kuna wenzetu pia wana uhitaji. Hizi fomu za uchaguzi zinapotolewa, basi zitolewe na zile ambazo zina maandishi rafiki kulingana na uhitaji wa ndugu zetu hawa ambao ni walemavu wa macho. Lakini naamini jambo hili la kule Mkwajuni, tume ama wasimamizi wa uchaguzi watalitendea haki. Tumeomba wamletee maandishi ya nukta nundu kama hataweza kusoma. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuru sana. Nilitaka kuweka kwa uchache hali ya uchaguzi inavyoendelea na matatizo ambayo tunaona sisi NCCR Mageuzi kwa itikadi yetu ya utu yatakwenda kuathiri uchaguzi wa mwaka huu tulionao. Ni vyema wadau wa siasa wote tukakutana sasa ili kuondoka tukiwa wamoja kama taifa.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dari Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dari Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.